Muungano wa makundi ya kisiasa nchini Kongo wa Alliance Fleuve Congo AFC unaojumuisha kundi la M23 umetoa barua ya wazi iliyoandikwa kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kupinga uwepo wa vikosi vya SADC mashariki mwa DRC. Katika barua hiyo iliyoandikwa na mratibu wa AFC Corneille Nangaa, vuguvugu hilo linapinga vikali uamuzi wa SADC wa kupeleka wanajeshi wake katika DRC kwa kile wanachokiita ukiukwaji wa mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC wa mwaka 2003. Sasa hoja kuu za AFC dhidi ya uingiliaji wa SADC ni zifuatazo. Hoja ya kwanza, mgogoro wa DRC ni wa kisiasa, wa utambulisho na wa ndani. AFC inasisitiza kuwa suluhisho la mgogoro wa DRC ni la kisiasa na linapaswa kutafutwa miongoni mwa Wakongo wenyewe badala ya kuingiliwa na majeshi ya nje. Mbili, AFC inajitambulisha kama mapinduzi ya kikatiba, si uasi. AFC inadai kuwa inaendesha mapinduzi ya kurejesha demokrasia kwa mujibu wa ibara ya 64 ya katiba ya DRC ambayo inawapa wananchi haki ya kupinga utawala wa mabavu. Inathibitisha kuwa harakati za M23 ni moja ya sehemu za muungano wao. Jambo la tatu, uwepo wa jeshi la SADC ni ukiukwaji wa mkataba wa ulinzi wa pamoja. AFC inanukuu mkataba wa ulinzi wa pamoja wa SADC mwaka 2003 ambao unasisitiza kutohusisha majeshi ya nje katika mapambano ya ndani ya nchi mwanachama isipokuwa pale kunapokuwa na tishio la umoja kwa moja la uvamizi wa nje. Inasisitiza kuwa AFC haivunji uhuru wa DRC bali inapinga utawala wa Rais Felix Tshisekedi ambao wanauita wa mabavu na wa kikabila. Hoja ya nne, AFC yashutumu utawala wa Tshisekedi. Barua hiyo inamtuhumu Rais Felix Tshisekedi kwa ukiukwaji wa haki za binadamu, ukabila wa kimfumo, matumizi mabaya ya rasilimali na matumizi ya vikosi vya kigeni kama FDLR kwa maslahi yake binafsi. Inarejelea matukio ya mauaji ya viongozi wa kisiasa na raia waliopinga utawala wake ikiwemo mbunge Cherubin Okende na majaji kama Raphael Yanyi. Hoja tano, tuhuma za uuzaji wa rasilimali za taifa kwa faida ya familia ya Tshisekedi. AFC inadai kuwa familia ya Tshisekedi inadhibiti maeneo ya migodi kutoka Ituri hadi Lualaba kwa manufaa yao binafsi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.